Moro umetoka saa ngapi?
Nimetoka saa 10.
Saa 10.
Na abudi ya kwanza.
Abudi ya kwanza. Abudi ya kwanza ni saa 10.
Nimetoka saa 10. Kwa saa 2 nimefika hapa. Saa 1 leo nilikuwa Mlandizi. Saa 2 nimefika hapa Sheikh Mladini.
Hadi leo ni siku ya ngapi hutumia dawa?
Ya 18.
Ya 18. Unazizungumziaje siku 18?
Zina mambo makubwa
Zina mambo makubwa.
sana. Naendelea vizuri.
Naendelea vizuri. Ukisema na mambo makubwa unamaanisha nini?
Yaani ni kwa muda mfupi, lakini vitu vingi vilipotea, yani vimetoka kwenye mwili.
Cha kwanza.
Cha kwanza UTI ilikuwa inanitesa ni fangasi, UTI, mgongo ulikuwa unauma, kizunguzungu. Hivi vidole vyangu hivi vyote vilikuwa vina rangi ya damu kama huku kimebaki kidogo huku, vyote vilikuwa vimebadilika rangi mpaka na vya miguu. Lakini toka nianze kutumia dawa naona imebadilika. Na kile ile hali ya kubana sasa hivi imepungua kwa kiasi kikubwa. Nabana kidogo tu. Basi. Nilikuwa nabana pumzi huku sipati vizuri mwanzo.
Pumzi ulikuwa hupati vizuri.
Na ile kuchoka sichoki kama mwanzo. Mwanzo nilikuwa naamka tu nimeshachoka, niko kitandani nimechoka kabisa. Siwezi. Naamka vizuri.
Morogoro. Mvua huko vipi?
Ilianza leo saa 10 ile ikaanza kunyesha nyesha, ila mida hii nimeuliza wamesema ni manyunyu tu, hakuna mvua.
Hakuna mvua, manyunyu tu. Sisi tuna changamoto ya umeme kukatika.
Umeme.
Sema laini yetu sisi tumewakosea nini wakubwa, manake umeme unakatika kama jana umerudi saa 10 usiku. Mbali joto.
Sisi kule sio hivyo sana. Yaani daktari ile matenzi ilikuwa nimevimba huku. Naona yanapungua. Ibaki tu hili hapa.
Ulikuwa umeshambuliwa kiasi kikubwa
Na nashangaa ni kwa muda mfupi.
kwa muda mfupi, ukitizama na muda ulioteseka
Yaani kwa muda huu ugonjwa mbaya sana. Na ndio maana kila nikishtuka mimi nasema Mungu ninaomba umlinde huyu mtu.
sana.
Yaani hata jana niliangalia hivi niliposema watu wanatuwinda na mimi niliogopa. Sasa Mungu itakuwaje sasa? Mungu naomba umlinde huyo mtu. Yaani kwa muda mfupi lakini nime experience vitu vizito sana.
Vimeondoka.
Vimeondoka. Na lingine ambayo ilikuwa ni ugonjwa ambao nilikuwa kabla sijapata huo ugonjwa nilikuwa nasumbuliwa, umeondoka. Mgongo, kiuno, yote. Hiyo PID yote.
Imeisha, ambayo ilikuwepo hata kabla ya hili tatizo. Na leo nikasema nije na swali niulize kidogo. Kwa hivyo kama mtu hana hilo tatizo lakini anataka hizi dawa tu kwa ajili ya kujitibu mwili wake, inawezekana kupata?
Inawezekana.
Na sasa watoto, maana na watoto wale wadogo wadogo ambao natamani na wao hawana ugonjwa, ila nimeona hii dawa inatibu vitu vingi. Kwa hiyo inawezekana nao siku nije niwachukulie tu wawe wanakunywa. Yaani uchungu wa mdomo ambao nikiamka mdomo unakuwa hamna. Hamna kabisa.
Hamna.
Hamna uchungu tena. Wala wasichoke. Maana nikilala nusu saa lisaa likipita nasikia mwili kama umekufa ganzi. Vidole hivi vidole gumba na vyenyewe vilikuwa vimekufa ganzi kabisa. Lakini sasa hivi naanza yaani navisikia tu na ile ganzi nikilala sisikii.
Haipo tena.
Haipo. Tofauti, yaani tofauti kubwa mno.
Mimi nimepata negative hapa, lakini sio safi sana, lakini siwezi kukuita kama ni mgonjwa kwa hichi kipimo kwa muda ndio kutumia kurekodi tatizo hili. Tuache sekundi kadhaa.
Ndio.
Shukuru Mungu sana kwa hata mwezi hujamaliza tumepata majibu tuliyopata.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Mshukuru Mungu kwa kweli.
Nakushukuru kwa kuleta, maana nashindwa hata kukuclassify kwamba ameleta ni nabii wa kutukomboa, mtume, yaani nashindwa. Na wakati nakaa natafakari, nasema